Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Habari Leo. Magufuli asema nendeni vituoni kifua mbele, wataka wanawake wazee kutotishika kumchagua siku ya pili. Habari katika ukurasa wa 8. Na habari nyingine, tume yatoa mwongozo wa upigaji kura, miaka 10 inatosha kwa urais, asema Kikwete. Habari hizi zinaandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa pili, Dr. Shein asema uchaguzi utakuwa wa amani. Ni Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza serikali na imani kuwa Zanzibar itakuwa katika utulivu na amani wakati wote wa uchaguzi, kwa kuwa utafanyika kwa misingi ya uhuru na haki kwa mujibu wa sheria zilizopo. Na katika ukurasa wa tatu, EWURA ya onya wauza mafuta. Ni habari inasema mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji imetoa onyo kwa mfanyabiashara yoyote wa mafuta atakayetengeneza uwepo wa upungufu wa mafuta katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Ukurasa huu pia, helikopta iliyomuua Filipo Njombe ni ya Kalonzo, ni habari inaandikwa. Helikopta iliyoanguka na kusababisha vifo vya watu wanne akiwemo mgombea ubunge wa jimbo la Ludewa kwa tiketi ya CCM Deo Filipo Njombe na rubani wake Kapteni William Silaa ilikuwa mali ya makamu wa rais wa zamani wa Kenya Kalonzo Musyoka. Tume yatoa mwongozo wa upigaji kura, ni habari inaandikwa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetoa mwongozo wa mambo muhimu ambayo wapiga kura wote wanatakiwa kuyazingatia ili wapige kura bila matatizo Jumapili wiki hii katika uchaguzi mkuu. Ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na katika ukurasa wa 4, Kikwete kutembelea Ruvuma siku mbili. Na habari nyingine zinaandikwa, Tunu ashauri uwazi asasi za kusaidia yatima na wajane. Huyu ni mke wa waziri mkuu Tunu Pinda. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, Lowassa Magufuli warusha makombora, ni habari inaandikwa ikichukua uzito wa juu. Na habari nyingine, Home Shopping Center yafunga biashara zake, tume ya uchaguzi yajikanganya. Habari zinaandikwa katika kurasa za ndani. Na katika ukurasa wa pili, mawakili wakata rufaa kesi ya bilionea Msuya. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Moshi imeahirisha kesi ya mauaji ya bilionea Erasto Msuya baada ya upande wa utetezi kukata rufaa kutokana na kutoridhishwa na uamuzi uliotolewa wa kutupilia mbali ombi lao la kutopokewa kwa maelezo ya washtakiwa watatu. Na katika ukurasa wa tatu, Home Shopping Center yafunga biashara zake. Ni kampuni ya Home Shopping Center imefunga biashara zake zilizokuwa jijini Dar es Salaam na katika mikoa mingine. CHADEMA imshtaki JK Umoja wa Mataifa, ni habari katika ukurasa wa tatu. Mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mallya amesema wamemshtaki Rais Jakaya Kikwete kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Ban Ki-moon kutokana na kauli ya kuwatisha wanaotaka kulinda kura kwamba wataona. Kauli hiyo alitoa Dar es Salaam jana alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu sheria inayoruhusu wananchi wenye shughuli za aina gani wakae ndani ya mita 200 na wale wanaoruhusiwa kukaa nje ya mita 200. Ni ukurasa wa tatu wa gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 4, Dkt. Magufuli arusha kombora Ukawa, ni habari kutoka Geita. Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amesema mabadiliko ya kweli hayawezi kuletwa kwa kuzungusha mikono bali yatakuja kwa kufanya kazi. Ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine, Lowassa asema msimpe kura Dr. Mwakyembe. Ni mgombea urais wa CHADEMA Edward Lowassa amepata mapokezi makubwa jimboni kwa hasimu wake wa kisiasa Dr. Harrison Mwakyembe. Ni Mtanzania. Raia Tanzania ukurasa wa mbele, NEC asema tupo tayari, vifaa vya uchaguzi vimefika kila kona, da Zanzibar Pwani kusambazwa leo. Lubuva ashangaa Ukawa na mita 200. Shehe asema Waislamu msiwe chanzo cha vurugu. Ni habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Raia Tanzania. Magufuli kuwalinda albino, hii pia inaandikwa katika ukurasa wa 4. CHADEMA CCM Moshi vurugu tupu, ni habari inaandikwa siku 5 kabla ya uchaguzi mkuu. Vurugu zimeendelea kujitokeza katika mikutano ya kampeni za ubunge katika jimbo la Moshi mjini mkoani Kilimanjaro. Nyerere hakuwahi kumkubali Lowassa, anayoyafanya leo Kingunge angemchefua Mwalimu, ni habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Raia Tanzania. Ukurasa wa pili, hukumu dhidi ya Ponda yaahirishwa, ni habari kutoka Morogoro. Hukumu ya kesi inayomkabili katibu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda iliyopangwa kutolewa jana imeahirishwa kutokana na matatizo ya kiafya ya hakimu. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, miaka 10 kwa urais inatosha, sema Kikwete. Ni Rais Jakaya Kikwete amesema miaka 10 ya uongozi inatosha kwa mkuu wa nchi kufanya mambo mengi na hahitaji muda zaidi kumaliza ajenda yake. Ni habari Katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine inaandikwa NEC yafafanua watakaopiga kura. Ni habari kutoka Dar es Salaam. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imefafanua mambo sita muhimu yanayopaswa kuzingatiwa na mpiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika Jumapili hii. Ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Raia Tanzania. Na katika ukurasa wa nne habari hizi zinaandikwa kutokea ukurasa wa kwanza. NEC yasema tuko tayari. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema imejizatiti na ipo tayari kusimamia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumapili. Na Magufuli kuwalinda albino, habari kutoka Geita. Ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amekemea vikali mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na kuahidi kuwa serikali yake itawalinda watu hao. Ni katika gazeti la Raia Tanzania. Uhuru ukurasa wa mbele ni tsunami. Dkt. Magufuli asema ushindi ni mkubwa, ushindi ni mkubwa, wa Tanzania kote wamhakikishia ushindi, asisitiza kuwainua kiuchumi, aonya mafisadi wasipewe kura wataliangamiza taifa, umati wafurika azuru kaburi la babu na bibi yake. Habari katika ukurasa wa nne. Mabilioni ya Mbowe yaivuruga CHADEMA, viongozi wahoji kwa nini achukue fedha za chama, wahofia chama kusambaratika baada ya uchaguzi. Ni habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Na katika ukurasa wa ndani, JK yasema miaka 10 ya uongozi inatosha. Ni habari ambayo tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Mafao ya wafanyakazi wa Mgololo kulipwa, asema Samia. Ni habari kutoka Mufindi. Ni serikali ya awamu ya tano chini ya CCM imesema itahakikisha inawalipa mafao ya wafanyakazi zaidi ya 710 wa kiwanda cha karatasi cha Mgololo walioondolewa kazini baada ya kubinafsishwa. Na katika ukurasa wa nne ni tsunami, habari inaandikwa kutoka Geita. Ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amesema ana uhakika wa kupata ushindi wa tsunami katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mabilioni ya Mbowe ni habari inaandikwa kutoka ukurasa wa kwanza ikisema siku moja baada ya vyombo vya habari kuibua siri nzito mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe kuhamisha mabilioni ya fedha za wahisani kwenda kwenye akaunti zake binafsi, hali imechafuka ndani ya chama hicho. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa nne. Kumradhi. Na katika ukurasa wa tano, Samia afuta nyayo za Lowassa Mbeya, ahidi serikali yake itajenga mradi mkubwa wa maji. Ni habari inaandikwa kutoka Mbozi. Polepole aonya vijana kutotumika, Butiku wazidi kuwakumalia wazee wapotoshaji. Hili ni gazeti la Uhuru. Nipashe ukurasa wa mbele, Lowassa amvaa Mwakyembe, Magufuli yakomaa kanda ya Ziwa. Mgombea urais kupitia CHADEMA Edward Lowassa amemvaa Dr. Harrison Mwakyembe kwa kuwataka wananchi wa jimbo la Kyela wasithubutu kumchagua. Habari katika ukurasa wa nane. Hivi ndivyo mtakavyopiga kura ni habari pia ikiandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Home Shopping Center ya filisika ghafla. Habari hii inaandikwa katika kurasa za ndani, lakini tayari nilikuwa nimekusomea kwenye magazeti mengine. Mahujaji watatu zaidi kutoka Tanzania wathibitika kufariki ni habari katika ukurasa wa pili. Ni mahujaji wengine watatu kutoka Tanzania ambao walikuwa hawaonekani tangu kutokea kwa ajali ya kukanyagana kwa mahujaji Maka nchini Saudi Arabia wametambuliwa ni miongoni mwa waliofariki dunia.